Okay bana, leo hii shoga yake na Melissa ni mtu mwenye mawazo kinoma noma. Kwa sababu gani? Amesingiziwa kesi kwamba yeye ndo amemshawishi bibi Melissa atoroke. Sasa bibi Melissa alimuuliza hivi, uko sawa? Mimi niko sawa tu. Sasa kwa upande wa pili, Hashim alienda dukani kwa dada yake kumwangalia labda huyu Melissa atakuwa amejifichia huko. Mwisho wa siku akamuuliza yule mbea mtaa kwamba hivi, ukimuona Melissa tafadhali nakuomba uniambie, waambie hata marafiki zake wakimuona Melissa nipe taarifa. Sasa wakati anataka kuondoka hivi, akakutana na swebaki ndio anambia, haya bwana, hata nimekuona wewe jamaa, hem njoo hapa. Wewe nakujua ni mtu wa janja janja, niambie yuko wapi Melissa, niambie nitakupiga sasa hivi. Kama mimi sijui chochote, nakwambia nitakubuto. Brother, brother, mimi sijui yuko wapi alipo Melissa, nakwambia kweli. Sasa mwisho wa siku Melissa akafuata shoga yake, naona kuna kitu kipo sana, niambie tafadhali. Ni kitu gani? Niambia hakuna, hamna chochote. Nimeshapanga hii siku kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya miaka na miaka, eh. Kwa hiyo na pesa na kila kitu, ndio maana nataka kuwa pekee yako. Niambia hapana, nakuomba shogangu niambie una shida gani? Bibi yule kana tena anaendelea kuzungumza bana, walipata kusikia hodi. Mwisho wa siku bana, bibi akajua ni watu room service, kumbe ni mapolisi wamekuja pale hoteli, na mwisho wa siku akabidi achukue watu wawili kwa ajili ya kufanya mahojiano. Sasa kwa upande wa pili, huyu bibi bana, mshono wake umeleta shida balaa. Sasa mwisho wa siku bana, bibi akajifanya amezimia. Sasa kati amezimia bana, kumbe watu wakina Devran washafika eneo lile alilokuwepo bibie Melissa. Watu wakina Yavuzi wakaanza kutumwa mbele kwenda kusafisha njia ili bwana mkubwa Devran akipita wao kutoa mazingira safi. Bwana mkubwa Yavuzi akaanza sasa kubutua watu. Sasa mwisho wa siku akaanza sasa kufuata lile geti la bwana mkubwa. Basi kufika pale, sikilizeni, haina haja ya bunduki hapa, ni mwendo wa kupiga vipondo. Sasa kuingia ndani, wakaanza sasa kugawa vipondo. Devran kana chapa mkono kweli kweli, huku bwana mkubwa Jemo alikuwa naye anagawa vipondo. Vile vipondo bwana Jemo alikuwa anagawa vilifanya hadi kelele zitoke. Sasa bwana mkubwa Devran bado kidogo apigwe risasi, ile bwana Jemo aliweza kumuokoa, lakini bwana mkubwa Devran hakuacha kuendelea kugawa dozi pamoja na Jemo. Hasa mshikaji wake na Abbas kama hivi, sikiliza, wanakuja mwanangu. Bibi kusikia vile bwana, bibi yule akajificha, akakimbilia kwenda kujificha chooni. Mwisho wa siku akamwambia, sikiliza, nitakuua, toka nje, nimekwambia toka nje. Ila bibi yule aligoma kabisa. Sasa mwisho wa siku rafiki yake na Abbas kado akamwambia, sikiliza, inabidi tuondoke hapa, hamna haja ya kuendelea kukaa hapa. Mwisho wa siku kweli bana, amsikiza Swebaka akaondoka. Sasa wakati anaenda kuondoka bana, bibi Melissa naye alitoka na bwana mkubwa Devran na akaingia kwa. Mwisho wa siku hawa wawili wakakutana na kuendelea kukumbatiana kinoma noma, lakini mwisho wa siku bwana Devran anamwambia, sikiliza, kila mtu yuko sawa, watoto Jemo, kila mtu yuko sawa. Ila naye Jemo alipata kutokea dada mtu naye akaenda kumkumbatia, ambaye nimeogopa sana. Ila bwana mkubwa yule Devran alijisikia vibaya, kwani alikuwa hajamaliza mazungumzo na bibi Aziza. Sasa bwana mkubwa anatoka nje akutana na Mr. Misuti ambaye ule udogo kakimbia, vipi Aziza yuko sawa? Ambaye Aziza yuko sawa. Bwana mkubwa Yavuzi naye anatokea, ila alikatwa jicho moja kali na bwana Jemo. Mwisho wa siku bibi yule akamwambia hivi, nashukuru sana sana sana. Naye bibi yule aliokolewa na kuondoka zake nyumbani.